Mtazamaji wa Sheko TV Online, leo tumefika kwenye nyumbani kwa Maunda, nyumbani kwake. Baada ya kutoka mwili kutoka kwa baba yake, tumefika nyumbani kwake. Kama unavyoona mandhari ya nyumbani kwake kumejaa watu kama hivyo, wamekuja kumuaga. Watu ni wengi kwa kweli, kama unavyoona magari ni mengi sana. Watu wamejitokeza kuja kumuaga Maunda. Maunda ni msanii, alikuwa msanii mzuri, ni msanii ambaye alitokea THT. Lakini ukiangalia hapa kuna wasanii wa fani mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumuaga. Moja kwa moja hapa tunakutana na Z-ANTO ambaye ataongelea kidogo ni kwa nini wamejitokeza kwa wingi hivi, maana sio kawaida kama kipindi cha nyuma.
Kwanza Banana anaishi vizuri sana na watu. Sawa, Banana anaishi vizuri sana na watu na hata Maunda pia kwa ukanda huu wetu wa Kigamboni. Yani alikuwa anaishi vizuri sana na watu wengi tofauti tofauti. Alafu alikuwa sio mtu wa kusema labda kwa sababu ni mtu maarufu kwamba akifika sehemu basi ile kujisikia sikia hakuwa hivyo. Kwa sababu hata masaa machache kabla ya ajali yake, sehemu alipokuwa alikuwa yuko na marafiki. Akakaa nao, akafurahi nao, akaimba nao. Mwisho siku masaa machache mbele anakuja kupata ajali. Sawa. Sasa ukiangalia aina ya mzunguko wa maisha yake uko hivyo. Sawa. Sasa hata sisi tulikuwa katika mazingira ya kikao na kuanza kupata wazo sema labda tutengenezeni group kwa ajili ya kuchangisha design kama hizo. Sasa yani hatukupata wakati mgumu sana. Mwisho siku tulivyokuja kuadi watu kwa sababu ya hawa watu ambao tayari wanaguswa na huu msiba, Banana, Mzee Zahiri mwenyewe, sawa, Maunda mwenyewe pia na group lake. Mwisho siku tumejikuta tulikuwa tunaihofia kwa sababu bajeti ilikuwa ni kubwa kidogo, tulikuwa na target ya milioni 10 ili kuweza kuendesha msiba. Lakini mwisho siku ndani ya masaa hata masaa 24 hakufika. Tumefikia lengo la takriban kama asilimia 90 au 90 na kitu kuweza kukamilisha kiwango hicho cha budget. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba aina ya mfumo wa maisha yao ndio ambao umepelekea hapo walipo.